Nyingine, mimi kwa uzoefu wa shughuli ambazo nimekuwa nikizifanya, shughuli nyingi zinakuwa na gate crashes. Sawa, gate crashes. Mwijaku kabla hajawa maarufu alikuwa ni mtu ambaye pia anaingia sana kwenye mashughuli bila kualikwa. Lengo sio back in the days, rafiki yangu namfahamu. Sasa hii inakwenda kuleta suluhisho kwamba hakuna wale gate crashers, mtu ambaye anaingia, wengine ndo wanaingia bila mwaliko, wanapita na simu za watu. Unajua wengine wanaingia bila mwaliko, wanaharibu budget. Umeandaa shughuli ya watu 200, lakini kuna watu 30 ambao wameingia bila mwaliko, wamekuharibia budget yako. MC anaweza nikaa ni Garabia au sio Garabia, shughuli ambayo inahitaji watu. Kupitia MCard solution, kupitia MCard technology, ni kwamba yule ambaye umemwalika inampasa tu awe na simu ya mkononi. Umeona eh? Na kila ambaye unamwalika lazima atakuwa na simu ya mkononi, kwa sababu lazima utampigia simu, si ndio? Unampa taarifa. Kuna magrupu mnayaweka kule ya WhatsApp kwa ajili ya maandalizi ya shughuli. Kwa maana pale pale kwa kwenye group au hayupo kwenye group, ni kwamba ana access ya kupata mwaliko wake kupitia simu yake. Asante sana jamani, habari za mchana. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alright, sasa mimi kwa kifupi tu kwanza nitumie nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa MCard Technology kwa kunipa nafasi hii. Before walikuwa wanajulikana kama Remo, na kama alivyosema mdau hapa bwana maarufu ni kwamba Remo mimi nimekuwa nikikutana nao sana kwenye maukumbi mbalimbali, na kitu ambacho wamekileta ni solution. Sawa. Kwa sasa hivi wanajiita MCard, lakini ndo wale wale Remo ambao walikuwa wakifanya kazi kwa ufanisi wale juu. Mimi nawapongeza sana kwa sababu tumekuwa tukikutana na naona jinsi ambavyo mmeleta hii solution na watu wanapokuwa wanaingia kwenye maukumbi wakiwa hawana stress. Sasa ninavyotoa shukrani hizi ni pamoja pia na kuwapa taarifa wadau ama Watanzania ambao wanakuwa na shughuli mbalimbali wanakokuwa wanaziandaa na wana lengo kwenda, kwa sababu shughuli ni watu na siku zote, si ndio? Kwa hiyo kama shughuli ni watu, watu wanatakiwa waalikwe. Siku hizi habari za kwenda stationery kutengeneza kadi ni jambo ambalo limepitwa na wakati. Sawa. Imagine tu una take time kwenda kutengeneza kadi, unachagua sijui aina ya kadi, bla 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 bla. Haya, kadi zimetoka, uanze kusambaza kadi za mchango. Haya, shughuli imefika, kadi za mwaliko. Uanze mtu wa bodaboda, bodaboda wako apeleke huko, apeleke huko, mara bodaboda apigwe mzinga bado hapo. Unajua? Lakini kupitia MCard Technology hao wametuletea suluhisho, wametuletea solution. Sawa. Leo hii wewe unaandaa shughuli yako, MC anaweza nikaa ni Garabia au sio Garabia, whatever, lakini shughuli ambayo inahitaji watu. Kupitia MCard solution, kupitia MCard Technology ni kwamba yule ambaye umemwalika inampasa tu awe na simu ya mkononi. Umeona eh? Na kila ambaye unamwalika lazima atakuwa na simu ya mkononi, kwa sababu lazima utampigia simu, si ndio? Unampa taarifa. Kuna magrupu mnayaweka kule ya WhatsApp kwa ajili ya maandalizi ya shughuli. Kwa maana pale pale kwa kwenye group au hayupo kwenye group, ni kwamba ana access ya kupata mwaliko wake kupitia simu yake. Kwa maana yeye anaweza kama ametoka kazini, anapita tu sehemu labda anaweka vizuri, anaja kusema nimesahau kadi nyumbani. Kupitia simu yake hiyo hiyo anakuja moja kwa moja ukumbini, anafika pale mlangoni, anakuwa scanned vizuri, anaingia, anaendelea kuenjoy. Na hii kwa namna moja ama nyingine, mimi kwa uzoefu wa shughuli ambazo nimekuwa nikizifanya, shughuli nyingi zinakuwa na gate crashes. Sawa, gate crashes. Mwijaku kabla hajawa maarufu alikuwa ni mtu ambaye pia anaingia sana kwenye mashughuli bila kualikwa. Lengo sio back in the days, rafiki yangu namfahamu. Sasa hii inakwenda kuleta suluhisho kwamba hakuna wale gate crashers, mtu ambaye anaingia, wengine ndo wanaingia bila mwaliko, wanapita na simu za watu. Unajua wengine wanaingia bila mwaliko, wanaharibu budget. Umeandaa shughuli ya watu 200, lakini kuna watu 30 ambao wameingia bila mwaliko, wamekuharibia budget yako. Lakini kupitia MCard technology ni kwamba walioalikwa ndio wataingia ndani. Sawa, kwa sababu interest ni moja na ataonekana kabisa kama kadi yako ni double, inaonekana kabisa hii ni double. Kwa hiyo pap kwa scan pale unaingia Fresh. Na hii sio kwa maharusi tu, shughuli zozote zile, hata dhifa, hata corporate events. Yes. Now of course, speaking of corporate events, this is how it's supposed to go. Sawa, teknolojia inaturuhusu kwamba tubadilike. Sawa, Kwa maana hiyo mimi niwashukuru tu MCARD Technology na kwa nafasi ya kuwa balozi niseme tu kwamba mko kwenye mikono sahihi, kwa sababu mimi ni baba wa mashughuli nchini na always nipo kwenye maukumbi huko. Kwa hiyo nitakwenda kuitangaza hii kwa in a very positive way, watu wakapate taarifa hii, kwa sababu zote tunaambiwa watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa haya maarifa nitakwenda kuwapatia na waweze kujua kabisa kwamba kuna hii suluhisho ambalo limekuja, watu wakapata kufanya shughuli zao kwa ufanisi, na mwisho wa siku tunakwenda kutengeneza historia nzuri. Because mimi nitakuwa disappointed na sasa hivi unajua mimi nakuwa booked mapema kidogo, sababu hapo ninapokuambia nina shughuli za Disemba, hii si Septemba, na shughuli za Disemba, na shughuli za Februari mwakani, na shughuli za Mei mwakani. Kwa maana hiyo mimi nafikiri nao nafasi nzuri ya kumwambia yule mteja kwamba bwana, hii shughuli itakapofika siku ya siku ni kwamba wageni wako wanatakiwa waingie katika muktadha ambao unaeleweka, si ndio? Habari za kuja na kadi za makaratasi imefika ukingoni. Kwa maana hiyo afanye utaratibu kabisa, wapo MCARD Technology na hicho ndicho ambacho nakifanya. Yeah. Kwa mimi nitakuwa yani of course kama balozi, lakini pia kama kijana ambaye nipo kwenye teknolojia, sitaki kupitwa na jambo hili.
Sawa, mimi nafahamu sio rahisi kumpata Gara B awe balozi katika kitu fulani kwa namna ambavyo umejiseti, lakini pia hata wadhifa kwa ukubwa ambao uko nao wewe, kitu gani ambacho kimekuvutia kwa hawa M-Card ukasema yes, ngoja tufanye hiki kitu?
Swali zuri sana. Kwanza nafurahi kwamba unatambua sio rahisi mimi kuwa balozi, na kama nimekuwa balozi nimepata nafasi ya kuizungumzia MCARD. Kwa maana hiyo uone kabisa kwamba ina uthamani kiasi gani, ya? Na mbali na uthamani ni kwamba hii ni sehemu ambayo mimi nipo. Unajua mimi ni mtu wa mashughuli. Kwa hiyo hiyo MCARD imeleta solution ya mambo ya mwaliko. Kwa maana hiyo mimi nakwenda kuizungumzia kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kwangu mimi pia nakopo ime add value. Umeona Thamani inakopo inapanda zaidi sasa, kwa sababu nakuja kuizungumzia hii teknolojia ambayo mimi naishi nayo siku zote kwenye masuala ya mashughuli. Kwa maana hiyo watu wanakuja bila kupoteza muda. Wakati mwingine watu wanachelewa kwa sababu tu mtu amerudi nyumbani kufuata kadi. Kumbe anaweza akaja straight ukumbini na simu yake na bado akawa amealikika. So mimi ninakwenda kuizungumzia na ninakwenda kuishi MCARD Technology. Kufanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu. Mimi nawapongeza sana kwa sababu tumekuwa tukikutana na naona jinsi ambavyo mmeleta hii solution na watu wanapokuwa wanaingia kwenye maukumbi wakiwa hawana stress. Sasa ninavyotoa shukrani hizi ni pamoja pia na kuwapa taarifa wadau ama Watanzania ambao wanakuwa na shughuli mbalimbali wanakokuwa wanaziandaa na wana lengo kwenda, kwa sababu shughuli ni watu naambiwa siku zote, si ndio? Kwa hiyo kama shughuli ni watu, watu wanatakiwa waalikwe. Siku hizi habari za kwenda stationery kutengeneza kadi ni jambo ambalo limepitwa na wakati. Sawa. Imagine tu una take time kwenda kutengeneza kadi, unachagua sijui aina ya kadi, bla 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 bla. Haya, kadi zimetoka, uanze kusambaza kadi za mchango. Haya, shughuli imefika, kadi za mwaliko. Uanze mtu wa bodaboda, bodaboda wako apeleke huko, apeleke huko, mara bodaboda apigwe mzinga bado hapo. Unajua? Lakini kupitia MCARD Technology hao wametuletea suluhisho, wametuletea solution. Sawa. Leo hii wewe unaandaa shughuli yako,